Yes, ndio ndugu zetu wana Dodoma, wana Tanzania. Ibra Suit, mkurugenzi wa Ibra Suit, ni mwenyewe kama mnavyoniona mwenyewe hapa. Tuko na uzi wa Dodoma Jiji. Huu nyuzi wenyewe original. Tunatafuta nyuzi hatuzione, lakini hii ni nyuzi yenyewe Dodoma Jiji wametuletea uzi wa hatari, na kule tumeupiga unaonekana hapa kama mnavyouona. Kwa hiyo mje mcheki uzi hapa na mnunue uzi. Uzi ni mkali, kila kitu kiko hapa, na mimi kama mnavyoniona Ibra Suit niko hapo, jezi namba 8, kiungo mchezeshaji huyo, eh? Kama kawaida kitu kimetulia ndani ya mwili chenyewe unakiona kinatereza tereza safi kabisa yani. Kama kawaida njoeni hapa mje kuchukua uzi, support timu yetu ya makao makuu. Wana makao makuu ndo sisi, kwa hiyo lazima tuipe nguvu timu yetu.
Na
Namba 1 Dodoma Jiji.
Ibra Suits jina yenyewe, huyu ni mtu wa pamba, mwana bilamba.
Yes. Yeah, ndio.
Kwa hiyo anajua vitu gani vizuri ya kuvaa.
Yes, vitu vizuri vinavaliwa na watu wanajielewa.
Huyu ajistiri anavaa.
Yes, hatujistiri sisi, tunavaa nguo kitu chenyewe.
Ibra Suits, mtu ya masuti kali kama Papa Wemba, ila amekuja kuchukua hapa Ibra Suits.
Mpaka unaona Ibra Suti mwenyewe kaweka hapa, amekubali. Yeah. Ndio. Yes.
Kwa nini umeamua kuchukua jezi ya Dodoma Jiji ya msimu huu kutoka hapa Net Sports?
Nimechukua jezi hii, imenishawishi kwanza material yake, kitu chake tamu. Designer alio design hii kitu ni mwenyewe. Hii, yani hii kitu imetulia.
Ni kali.
Shindwa hata kuieleza. Hii kitu imetulia.
Imetulia.
Dodoma Jiji safi na mwaka huu lazima.
Sasa angalia jina, unaona eh? Tena unachagua font ambayo unataka.
Yes.
Unasoma unaona hapa Ibra font yake na jina font yake.
Yes.
Tusogee hapa, njoo, njoo. Huku kwa mtaalamu. Zamani ulikuwa ukija Dodoma jina yako imeandikwa, jezi yako imeandikwa jina, unasumbuliwa na kila mtu. Tuambie umeandikia wapi? Wanajua kabisa wewe umetokea Dar. Ila sasa hivi wewe njoo na jezi yako, unanunua jezi inaandikwa jina yako. Kama hapa bwana Shebi inawekwa hapa. Pasi hapa inatuliwa na mtaalamu twa jina. Unaona eh? Hakuna sehemu Dodoma jezi na jina zaidi ya kuweka na makapeni.